Kwanza pole sana kwa janga hili, ni letu sote wa Tanzania, na sisi kama mkoa mama, kama unavyojua Manyara imetokana na Arusha, kwa hiyo sisi ni ndugu wa damu, tumeguswa. Baada ya janga hili kutokea na kwa maelekezo ndani ya mkoa wa Arusha tumekaa na wadau na wanaendelea kujimobilize, lakini kuna wadau ambao tayari walisema wana vitu na ikaonekana kuendelea kuwa navyo haina maana wakati mahitaji yako huku. Kwa hiyo tumepokea kutoka kwa community ya Hindu tani kadhaa, karibu tani 10 za chumvi, sukari, unga na vitu vingine.
Imetokea kwa ghafla, watu wameumia katikati. Tumeunga mkono na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kama jirani na madawa karibu karibu. Tumeona tukimbia mara moja hapo mahali ile kitu imetokea, at least tutoa ile faraja kwa wananchi kwa jumla. Tumeleta msaada ndogo, naweza kusema okay, pamoja na TPC amechangia tani 10 ya sukari, mimi nimechangia tani 5 michele na mtambi na vitu mbalimbali kwa haraka. Chakula tumeleta mwanzo, lakini pia tumeona kwa mbele changamoto ni kubwa, so tumeona tukimbia mara moja tuunga ile chakula kwanza, baadaye tunatulia kidogo, tutakaa pamoja na Mheshimiwa mkuu wa mkoa tujiandaa kwa namna gani kama wajirani wamewemo, okay, ambaye kwa namna gani naweza kuunga mkono kwa ndugu yetu ya Manyara.
Kwanza tunataka tuwape pole sana kwa majanga yaliyotokea, lakini pia tunaunga mkono na serikali kuweza kusaidia chochote tunachokiweza ili tupone kwa mapema.
Asante, mimi nawashukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Arusha, mimi nakushukuru sana sana. Kipekee ninaomba nikushukuru wewe kwa sababu sio tu umekuja sasa hivi kwa sababu ya kutuletea msaada huu, lakini uwepo wako tangu tulipopata hili janga umekuwepo. Umekuja wewe, umetuma viongozi kutoka mkoani kwako, wasaidizi wako wamekuwa na sisi tangu tarehe 3 mpaka leo, lakini leo umekuja na wadau muhimu kutoka kwenye mkoa wako. Ni kweli kama ambavyo mmesikia hata sasa hivi muda sio mrefu pale mkoa wetu umepata majanga. Serikali imefanya kazi kubwa sana kuhakikisha kwamba waathirika hawa na wananchi wote wanaendelea kurudi katika hali yao ya kawaida. Lakini mahitaji ya kijamii ni mengi na yanayohitajika ni mengi. Wenzako akikukimbilia kukuletea kitu katika kipindi hichi kigumu, unatakiwa kushukuru. Karibuni sana Manyara, mimi nakiri kupokea msaada huu na utafika kwa walengwa waliokusudiwa na tutatumia kulingana na utaratibu utakaopangwa. Asanteni sana.
Wananchi zaidi ya 5,000 na kitu wana shida, na shida ya huduma za kibinadamu.
Ndio.
Na huduma za kibinadamu ni pamoja na mavazi, chakula na vitu vya namna hiyo. Lakini kwenye resettlement hapo kuna tabu. Ungekuwa mmepata nafasi ya kwenda kuangalia kilichotokea mahali ambapo palikuwa na nyumba, sasa pana kiwanja kama hivi. Hakuna nyumba hata moja. Wanatakiwa warudi wakaanze maisha upya. Lakini wana machungu, wamepoteza mwingine familia nzima, amebaki mtu peke yake, mwingine amepoteza mke, amebaki na mtoto mmoja. Ni mchanganyiko wa tocha ya kisaikolojia. Kwa hiyo wanapoona na nyie mmekuja, mnakuja kushirikiana nao, jamani, ni jambo kubwa. Kwa hiyo naomba niseme asante sana.